Yes, naitwa Babake na Levo, B Levo Ba, mtaalam fundi manyumba. Niko hapa for the first time katika setup hii ya 7 Media, na leo mtu wa kwanza kabisa kupata baraka za kufungua kipindi changu cha face to face, au sio bwana, uso kwa uso na wanyama wakali, anaitwa Moses Mutente, mchambuzi aliyebobea katika uchambuzi wa tunakuita mchambuzi wa kimataifa, maswala ya kimataifa.
Yeah, masuala ya kimataifa. Yes.
Ni maswala yote ya kimataifa unadili nayo Mutente?
Yeah, sio yote kwa sababu ya kimataifa yako mengi, Baba Levo, lakini kikubwa nimejikita kwenye siasa za kimataifa, uchumi na masuala ya fedha za kimataifa.
Yeah. Siasa za kimataifa, uchumi wa kimataifa, ndio huko ambako umejikita wewe.
Ehe, huko ndo nimejikita zaidi.
Kwenye uchumi ndio kuna mpaka vita au siasa.
Yeah, ndo kuna vita, lakini vita zinaingia sana kwenye siasa. Kuna kitu tunaita geopolitics. Huko ndio vita, migogoro ya kisiasa, mapinduzi na nini, yote yanaingia kwenye siasa.
Yeah. Aha, nadhani mnasikia anaitwa Moses Mutente. Kwa mimi katika nchi hii ya Tanzania, mi nakubaliana sana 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 na talent au talanta alokuwa nayo ndugu yangu Moses Mutente, kwa sababu nimeshakutana naye mara nyingi sana na namna anavyochambua vitu naridhika, na ndio maana leo hii nimempa nafasi ya kuwa mtu wa kwanza kuhojiwa na mimi hapa 7 Media.
Yeah.
Na hapa kaa kwa kutulia ili tuweze kupata uchambuzi wa kimataifa. Mimi ni mtu wa migogoro, kwa hiyo mimi tajikita zaidi kwenye vita, mambo ya uchumi, hela, hapana. Mimi najikita zaidi kwenye vita, kujua namna ambavyo tunaona Waarabu wanakufa Mutente, Waarabu wanauawa, Waarabu wanapigwa, Waarabu wanashambuliwa. Tatizo ni nini?
Mhm.
Yeah.
Asante sana, hilo swali zuri sana Baba Levo. Kwanza ni kushukuru kwa nafasi ambayo umenipa.
Yeah.
Unasema kwamba hii ndio interview yako ya kwanza na mtu wa kwanza ambaye umempa nafasi kwangu mimi ni heshima kubwa sana.
Yes. Ni Mutente sana sana, nakukubali mwanangu.
Kwa hiyo asante sana. Ya, asante sana kwa hiyo heshima ambayo umenipatia.
Yeah. Yeah.
Sasa nirudi kwenye swali lako.
Yeah.
Baba Levo umeuliza kwa nini Waarabu wanakufa sana, kwa nini eneo la Mashariki ya Kati kuna mgogoro mkubwa.
Yeah.
Sasa kujibu swali hilo turudi nyuma kidogo.
Yeah, nirudishe nyuma kiongozi.
Turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Turudi mwaka 1948.
Ndio.
1948 ni mwaka ambao taifa ambalo halikuwepo katika eneo hilo kwa wakati ule.
Ndio.
Nasema kwa wakati ule kwa sababu lilikuwepo zamani sana. Ukienda kwenye historia, ukirudi kwenye vitabu vya vitakatifu, Biblia na nini, Israel tunajua ilikuwepo eneo lile, lakini kwa miaka mingi walisambaratika kwa zaidi ya miaka 2000, Baba Levo, walisambaratika kabisa.
Ndio. Yeah. Ndio. Walisambaratika kaza.
Ehe, baada ya himaya ya Warumi, Roman Empire, kwenda kuvamia lile eneo na ile himaya kusambaratika, basi Wayahudi pia wakasambaratika, wakawa kote duniani, hasa bara la Ulaya.
Ehe. Eh. Eh.
Walikaa Ulaya miaka mingi sana.
Yeah.
Baadaye mazingira ya Ulaya yakaanza kuwa sio rafiki kwa Wayahudi, yakaanza kuwa sio rafiki kwa Waisraeli.
Yeah.
Tunakumbuka alichokifanya Hitler, alitengeneza makambi ya kutaka kuwaangamiza Wayahudi.
Yeah. Okay.
Na Hitler ikumbukwe pia Baba Levo kwamba hakuua tu Wayahudi waliokuwa Ujerumani, lakini aliagiza mpaka mataifa jirani, kama mna Wayahudi huko waleteni.
Ndio. Uweni. Yaani akawaue yeye.
Yes, waleteni.
Hitler mimi simtaki.
Akawaweka kwenye kambi za maangamizi, tunaita concentration camps, alafu akawa wanafanyia majaribio ya kibiolojia, wengine akawa wanawaua. Sasa baada ya mazingira kuwa sio rafiki katika bara la Ulaya kwa Wayahudi, wakaanza sasa mkakati wa kuanza kurudi katika eneo ambalo wanaamini ni la kwao.
Yeah. Ah, nyumbani kwao sasa.
Ehe, nyumbani kwao. Kama unakumbuka, kwa wale ambao wanasoma Biblia kwamba walikuwa Misri kama watumwa, wakarudi Kanaani, Mungu aliwapa ile eneo wanavyosema.
Eh. Eh.
Sasa wakati wanarudi, kwa sababu walikaa Ulaya na sehemu nyingi ambayo Wayahudi walikuwa wakikaa, wao ndo walikuwa wanashika uchumi, yani kwa sababu wana akili nyingi sana.
Yeah. Yeah. Mungu amewasaidia wale.
Hicho kitu Baba Levo tukizungumza wazi kabisa, Wayahudi wana akili nyingi kwenye siasa na kwenye uchumi.
Nyingi, yeah.
Kwa hiyo wakawa wana nguvu kubwa sana ya kifedha.
Yeah.
Wakaanza kurudi lile eneo ambalo walikuwa wakati huo wanakaa Palestina, likiongozwa na himaya ya Ottoman, Waturuki, ile Ottoman Empire wakati huo.
Ndio. Yeah. Ndio.
Wakaanza kununua maeneo kama wahamiaji.
Okay.
Ehe, yani kama hapa uwe na eneo alafu wahamiaji wanakuja kwa sababu wewe ni maskini.
Mm.
Wapalestina waliokutwa pale walikuwa ni maskini. Kwa hiyo jamaa wakawa wananunua wananunua, baadaye wakawa na eneo kubwa Wayahudi.
Mm. Mm. Mm.
Mwaka 1948 wakajitangaza kuwa ni taifa huru pale.
Mm. Okay.
Sasa ndio hapo sasa mataifa jirani ya Kiarabu yaliposhtuka kwamba hey, bwana hawa mbona wamekuja sasa hivi alafu wanasema ni taifa huru na wanasema ni eneo lao, na wakatangazwa.
Ni taifa huru. Okay.
Na wakati huo ilikuwa chombo ambacho kilikuwa kama Umoja wa Mataifa ndo kiliwatangaza mwaka 1948.
Mm.
Walivyotangazwa tu wale Waarabu wakaanza kupambana nao. Kwa hiyo mapambano dhidi ya Israel yameanza muda mrefu sana,
Mrefu. 1948.
48 tangu walivyoundwa, na kiongozi wa mapambano hayo ilikuwa ni Misri, kwa sababu eneo la Gaza leo unaliona lote lilikuwa chini ya Misri.
Okay. Okay.
Misri ndio alikuwa analiongoza naweza nikasema.
Okay.
Kwa hiyo ikaenda mwaka 1967 kukawa na mpango wa kuiangamiza kabisa Israel, mataifa yote yale yanayozunguka.
Yeah. Israel ambao ni kama mataifa gani?
Kuna Misri, kuna Syria, kuna Lebanon, kuna Jordan, unasikia mataifa yote yakaishambulia, lakini ndani ya siku 6 Israel ilifanikiwa
Mm. Hayo mataifa Mm. Kuwazuia
kuwazuia na kushinda na kuchukua maeneo yao ndani ya siku 6.
peke yake.
Yes, ndio maana wanaita vita ya siku 6.
Mm. Okay.
Israel ilifanikiwa kushinda mataifa yote ya Kiarabu ambayo yanaizunguka.
Mm.
Sasa wakati hayo yanaendelea kutokea, ndio maana chuki sasa katika wale Waarabu na Waisrael ikaanza kuongezeka. Nimesema nikurudishe mbali
Ili tupate picha kamili kuona au wameanza lini hii migogoro.
ili upate picha ya kuweza kuelewa nini kinachoendelea. Kwa hiyo vikundi vikaanza kuibuka.
Kikundi cha mm.
Mojawapo ya kikundi ambacho kiliibuka ndani ya Wapalestina kupambana na Wayahudi ilikuwa ni PLO.
Eh, eh, okay.
PLO ikaenda ikawa na nguvu kwa sababu sasa namna ambavyo Waisraeli walikuwa wanalishikilia lile eneo, Wapalestina wakajikuta wamegawanywa katika vipande viwili vya ardhi.
Eh, okay.
Kipande kimoja kinaitwa ukanda wa Magharibi, West Bank, ambayo ndo huko PLO ilikuwa na makao yake makuu.
Aha. Okay. Okay.
Alafu kulikuwa na kipande kimoja cha Gaza.
Hapo sasa kwenye Gaza hapo ndo kilipowakia.
Hapo ndo kuna wanaita ukanda wa Gaza, ambako Gaza pale Baba Levo, kikundi kilichoibuka na kuwa na nguvu Gaza ni Hamas.
Eh. Mm. Eh. Hamas. Aha.
Hamas, ambao Hamas na PLO ni vikundi viwili tofauti, lakini vyote ni vya Wapalestina na vinapambana kwa ajili ya kuhakikisha Wapalestina wanakuwa huru dhidi ya Waisraeli, na wanapata haki yao na kurudishiwa ardhi yao na kuwa na taifa lao, kwa sababu kwa mujibu wa sheria za kimataifa bado Palestina haitambuliki kama taifa huru.
Yes. Tofauti. Okay. Mhm. Muisraeli. Mm. Okay. Mm.
Sio kama umeelewa vizuri.
Okay. Nakuelewa. Bado kwa Palestina inaonekana kama ni sio taifa huru kivipi? Inaonekana kama linatawaliwa na Waisraeli au?
Ya hawajapewa, kwa sababu ili uwe taifa huru lazima upewe hiyo mamlaka na Umoja wa Mataifa na utambulike as a sovereign country.
Mm. Mm. Ah, okay.
Sasa Palestina bado sio sovereign country, ndio maana wanaitwa mamlaka ya Wapalestina, bado hawajawa taifa huru.
Mm. Okay. Sio mchezo hayo.
Sasa katika mataifa jirani ambayo yalikuwa yana uhasama na Israeli, likaibuka taifa moja kubwa ambalo lina nguvu na ambalo likawa na uhasama zaidi na Israeli kwa kuona madhila ambayo Wapalestina wanatendewa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Taifa hilo ni Iran.
Eh, Muirani akaingia sasa.
Unaona eh? Muiran akaingia. Na Iran msimamo wake dhidi ya Israel ulibadilika baada ya kuingia madarakani kundi linaloita au wanaitwa Ayatollah. Unasikia Iran inatawaliwa na Ayatollah.
Ayatola nilikuwa najua kama ni jina la mtu.
Hiyo Ayatollah ni cheo.
Na ni cheo.
Ni Ayatollah Ali Khomeini. Huyo ndo alimpindua aliyekuwa mfalme wa Iran aitwa Mohamed Reza.
Eh. Mm. Mm.
Mohamed Reza aliitambua Israeli na alikuwa rafiki wa Israeli miaka ya 70 hivi kuelekea 80.
Mm. Okay.
Baada ya kupinduliwa na kuingia wakina Ayatollah ambao hawa ndo wana msimamo mkali dhidi ya Israeli, walichoanza kukifanya wakaanza kutuma fedha za ufadhili kwa vikundi vya Wapalestina.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Hamas inapewa nguvu na Iran, Hezbollah ambao ni wa Lebanoni hao, kikundi cha ambacho Marekani na mataifa mengine wanasema ni vikundi vya kigaidi, wanapewa ufadhili na Iran.
Iran. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Alafu kuna kikundi kingine kimeibuka ndani ya miaka 5-6 hivi, wanaitwa Houthi Rebel, waasi wa Houthi.
Wahuthi.
Hilo Houthi ni jina la mtu ambaye aliibuka akawa na nguvu Yemen, kwa sababu walipindua serikali ya Yemen wakawa na nguvu.
Okay. Okay.
Sasa hivi vikundi vitatu, Hamas, Hezbollah na Houthi, wanapewa ufadhili na Iran,
Na Wahuthi. Iran ndio kumbe kuna kitu anakitafuta. Kwa hiyo Iran inaonekana yeye ni mmoja kati ya nchi ambazo zinadhamini makundi ya kigaidi kwa mujibu wa Marekani.
Marekani na mataifa ya Magharibi kwa ajili ya kuishambulia Israel.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo Israel kwa miaka mingi ikawa inalalamika, inasema sisi hatupigani na vita na Iran moja kwa moja, lakini Iran inatumia mamilioni ya madola kuweza kufadhili hivi vikundi kwa ajili ya kutushambulia sisi.
Yeah.
Sawa eh? Bado nakuja kwenye swali lako.
Yeah.
Oktoba 7 mwaka jana, ambayo hivi karibuni tu ni mwaka mmoja umetimia, kikundi cha Hamas kilivamia Israel, kilivunja baadhi ya kuta, wakaingia.
Yeah. Okay.
Wayahudi walikuwa wanafanya walikuwa na festival yao moja, Nova Festival.
Yeah. Yeah.
Asubuhi sana saa 12 hivi wakavamia, wakateka vijana wengi sana, nafikiri tukio unalikumbuka,
Nalikumbuka wachukua watu kama 200 hivi.
200 hivi.
Yeah.
Lakini hawakuishia hapo, wakaenda mpaka kwenye vijiji vya karibu, wakavamia, wakaua watu wengi sana.
Wanawaua Waisraeli sasa.
Waisraeli au ni Hamas wanaua Waisraeli, wakarudi kwao.
Okay.
Ndo hapo sasa tukaona serikali ya Benjamin Netanyahu ikaamua sasa kuivamia rasmi Gaza.
Sasa lakini hapo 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 kuna baadhi ya watu wanasema huo ulikuwa ni mtego wa Israeli ili au hicho kikundi cha Hamas kivamie kiteke ili wao wapate sababu ya kuwapiga Wapalestina pale Gaza. Wanasema kwamba ulikuwa ni mtego, yaani ni kama vile watu wanavyosema yale majengo mawili yaliyolipuliwa Marekani na zile ndege, ulikuwa ni mtego wa Marekani ili aweze kupata sababu ya kuwapiga. Ni Afghanistan, Iraki, ilikuwa ni Iraki.
Iraq, alivamia Iraq alafu na Afghanistan.
Yes, yani imekaa hivyo.
Yeah.
Wewe unaichukuliaje? Kwa sababu gani? Nitakwambia. Inawezaje kwa ulinzi uliokuwa nayo Israel, wale kile kikundi cha Hamas kiweze kuvuka mpaka, kifike, kipige na kiweze kuzoa watu na kiondoke nao? Muisraeli jinsi anavyoweza kujilinda, wale waliwezaje kupenya kwa kirahisi hivyo? Wewe huoni kama ni mtego?
Si nachelewa sana kusema kwamba yote hiyo ilifanywa na Israeli wenyewe, lakini swali ambalo umeuliza ni la msingi sana, na hata wachambuzi wa kimataifa wa masuala ya kijeshi, moja ya maswali ambayo wameshindwa kupata majibu ni kwamba inawezekanaje ulinzi wa hali ya juu sana wa Israel, kwa sababu tusisahau Israel ina ulinzi wa hali ya juu sana.
Yeah. Yeah. Sana, yes.
Ina ulinzi wa hali ya juu kwa sababu inazungukwa na majirani ambao wana ugomvi nao, na wanasema katika vitu ambavyo vina ulinzi mkali pia zile kuta ambazo wameweka dhidi ya Gaza na wao Israeli, yani hata paka akikatiza
Wana ugomvi nao. Yeah. Anayayuka vibaya mno.
ya hayayuki, ni rahisi kumsense kwamba kuna kitu kimekatiza.
Ah, okay. Okay.
Sasa hivi tuna kwa sababu tusisahau pia Baba Levo, wakati Hamas wanavamia walivunja ukuta, lakini wengine walivamia juu, waliingia na pikipiki ambazo zilikuwa na parachute.
Ah.
Kama producer ataweza kuweka pia video, utaona walivamia kwa njia ya anga kutoka Gaza kuingia pale, lakini na njia ya chini ardhini.
Vile videos. Yeah. Ya chini. Sawa, tutawaonyesha Watanzania waone namna ambavyo walivyoingia, zile video zilivuja zinavyowaonyesha wanavyoingia Israeli.
Yeah. Namna walivyoingia. Lakini kwenye swali lako pia ambalo umeuliza, Israel ilikuwa na mpango wa muda mrefu sana wa kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kuivunjavunja Hamas. Kwa nini? Kwa sababu moja ya vitu ambavyo Hamas walifanikiwa ni kuweka, kwa sababu walikuwa wanapitisha silaha kutoka Misri kuingia Gaza, kwa sababu kumbuka hamna ndege inaruhusiwa limefungwa lote.
Yeah. Anga limefungwa lile. Yeah.
Hamas walifanikiwa kujenga mahandaki ambayo ukiyaunganisha, Baba Levo, ni sawa na kutoka Dar es Salaam mpaka karibia na Gairo hivi, kilomita kama 300 na ndani ya eneo hilo hilo la Gaza.
Mm. Kudadeki chini kwa chini.
Chini kwa chini walikuwa na mahandaki ambayo ni zaidi ya kilomita 300, karibia 350, 360 ndani ya eneo hilo hilo moja. Na Gaza ni eneo dogo sana, lakini lilikuwa na mahandaki mengi sana, na mahandaki mengine walikuwa wameweka mpaka chini ya shule, chini ya ofisi za Umoja wa Mataifa, chini ya ofisi nyingi sana kulikuwa na mahandaki.
Mm.
Kwa hiyo Hamas walikuwa wanaoperate vitu vyao vingi chini ya ardhi, huku wananchi wanaendelea hawana habari ya kitu gani kinaendelea.
Chini ya ardhi.
Lakini nguvu yote hiyo wanaitoa wapi? Kwa Iran. Unaona eh?
So mchezo. Watu wamechimba nchi kama vile wanachimba migodi, kumbe wanatengeneza mazingira namna ya kuweza kuendesha mipango yao.
Kabisa.
Ehe.
Yeah. Kwa hiyo silaha zilikuwa zinapitia chini.
Kwa hiyo silaha zilikuwa zinapitia chini.
Kwa hiyo hata yale makombora, kwa sababu kabla hata ya kuvamia hiyo Oktoba 7, Hamas walikuwa wakirusha makombora mara kwa mara kwenda Israel, hasa katika miji ya kusini mwa Israel.
Yeah. Mm.
Na Israel kwa sababu ya uwezo mkubwa walionao kijeshi, wana mfumo ule wa defense system, wanaita Iron Dome, ambao hiyo Iron Dome, Baba Levo, ni mfumo wa kijeshi ambao wenyewe unaweza kujua bomu linapokuja litadondokea sehemu gani.
Mm. Ya kujilinda. Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo kabla haijadondoka wanatuma bomu lao kwenda kulifyatua likiwa angani.
Mm-hmm. Angani, japokuwa naambiwa nayo hiyo likishalipuka vile vipande navyo vinaweza vikaua kwa sababu vinashuka chini, vipande vya kombora kama kikikukuta unakwenda na maji. Ehe.
Lakini tofauti na kama lingeshuka lenyewe likiwa bomu fresh kabisa.
Mm. Lenyewe. Yes, I understand.
Yeah. Kwa hiyo ni mfumo ambao umekuwa na mafanikio makubwa sana.
Mm.
Yakirushwa kwa mfano makombora 1000, zaidi ya makombora 900, 950 na yanafyatuliwa juu kwa juu.
Mm. Juu kwa juu. Mm.
Lakini ni mfumo ambao ni ghali sana, very expensive, kwa sababu unatumia teknolojia ya hali ya juu.
Mm.
Kwa hiyo Israeli ilikuwa imefanikiwa kwa kitu hivyo, lakini walikuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba Hamas inafika mwishoni kwa kuharibu kabisa mfumo wao.
Mm-hmm.
Ndio maana ukiangalia sasa hivi video za Gaza, Baba Levo, unaona Gaza imechakazwa hivi, sambaratisha vibaya sana.
Mm. Yaani ni wameisambaratisha kwa kweli. Yeah.
Sasa licha ya kuisambaratisha kule juu, wamesambaratisha zaidi mfumo wa mahandaki chini, wameusambaratisha zaidi, na zaidi ya watu 45,000 tayari wamekufa Gaza.
Chini. Okay. Kuna hiyo vita kati ya Israeli na Palestina.
Israel na Palestina, watu wengi sana wamefariki. Watu 45,000 katika eneo dogo kama lile ni watu wengi sana.
Yeah. Ah, si wengi sana. Mm.
Lakini jiulize, lile eneo litajengwa kwa muda gani tena liweze kurudi katika mfumo waliokuwa nao wa kawaida?
Yeah.
Kwa hiyo changamoto ni kubwa.
Ah, bana, niko na Moses Mutente. Tumejaribu kugusia kuhusiana na Israeli na namna ambavyo wanapambana na Gaza. Sasa tunaona sasa hivi Israeli anapigwa na Lebanon, anapigwa na Iran, anapigwa na Hamas. Mwisho unaoona wewe, kwa namna unavyoona, mwisho ni nini hapa tunapoelekea?
Yeah. Mazingira ambayo yako sasa hivi ni mazingira ambayo kwa haraka haraka ni rahisi sana kuona kama tunaelekea kwenye vita ya eneo lote hili, kwa sababu ukiangalia kama unavyosema, labda ni kuweka sawa kidogo, Baba Levo, Israel haipigani na Lebanon, inapigana na Hezbollah ambao wako Lebanon.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Ambao wako Lebanon. Israeli ikipiga Hezbollah pale Lebanon inawaua wa Lebanon.
Ehe.
Uh-huh.
Lakini serikali ya Lebanon haipo kwenye vita na Israeli, ila kikundi cha Hezbollah ambacho ni kinatambulika kama kikundi cha kisiasa, lakini kikundi pia cha kivita kwa Lebanon,
Eh. Yeah. Mm. Eh. Mm. Yeah.
wanapambana na Israeli. Sasa kinachotokea ni kwamba moja ya vitu ambavyo Marekani na washirika wake ambao wamekuwa hawavitaki kwa muda mrefu ni kuona kunakuwa na vita ya moja kwa moja kati ya Iran na Israeli.
Mm. Eh. Yeah.
Na nahitaji Iran hapo kwa sababu hiyo Hezbollah walioitaja mfadhili mkubwa Iran, Houthi Rebel mfadhili mkubwa Iran, Hamas Iran, unaona.
Eh. Ni yeye Mwirani. Ni Mwirani. Yeah.
Kwa hiyo kuna hiyo hatari. Sasa ninachokiona ni kwamba lile eneo la Mashariki ya Kati sasa liko kwenye hatari kubwa sana ya kuvurugika kwa asilimia kubwa sana.
Yeah.
Na wanapovurugika, maanake watu wanaingia kwenye, watu wengi wanakufa, watu wengi wanapoteza makazi, kunakuwa na wakimbizi na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini cha hatari kabisa ambacho watu wanakiona ni vita ya moja kwa moja kati ya Iran na Israel.
Na Israel. Na hiyo ndo naiona mimi kwa namna ilivyo. Juzi nimeona Muisraeli kajibu yale mapigo ambayo alishambuliwa na Muiran, na yeye kajibu, na Muiran ameonyesha kama na yeye anao mfumo wa kujidefense.
Na Iran. Yes.
Nimeona mabomu mengi sana ya Muisraeli yamelipuliwa yakiwa yako juu kwa juu, na nadhani kuna siri huwa wanaficha hawa watu kuonesha madhara ya mabomu ambayo yamefika ardhini.
Pigwa juu kwa juu. Yeah.
Wanatosha maumivu ni kidogo sana. Unahisi kama kweli inakuwa ni kidogo au inakuwaje?
Ukiangalia moja ya mbinu ambazo Benjamin Netanyahu anazitumia Baba Levo ni kuhakikisha kwamba anajaribu kupiga target anazozitaka Iran, lakini pia hataki vita na Iran.
Yeah.
Kwa sababu gani? Twende kwenye data sasa.
Twende kwenye data.
Twende kwenye takwimu zinasemaje.
Nipeleke kwenye takwimu.
Kiwango cha wanajeshi ambacho Iran anacho ni kama 1,180,000. Jumla ya wanajeshi wote walioko kazini na wale wa reserve, jeshi la akiba, jumla ni 1,180,000.
Yeah. Ndio. Ndio. Okay.
Israel wanajeshi walioko kazini na ambao wako wa akiba jumla ni 670,000. Kwa hiyo unaona Iran ina wanajeshi mara mbili
Mara mbili ya Muisraeli.
ya Muisraeli, licha ya kwamba kila Muisraeli kuna umri akifika lazima aende jeshini.
Lakini hawako kwa wingi huo sasa.
Jumla wa Waisraeli wako 9,400,000, wa Iran wako milioni 92, mara 10.
Mara 10. Israeli hapo kayakanyaga hii.
Aha. Lakini lazima tufahamu kitu kimoja Baba Levo, haya mataifa yako mbali.
Hii.
Kwa hiyo vita atakayopigana Israeli na Iran kama ikitokea haitakuwa ya ardhini.
Lazima
Sijui kama unanielewa.
itakuwa ni ya kisayansi zaidi
Kwa sababu kuna kilomita 2300 kutoka Israel mpaka Iran.
kwenda paka.
Na hizi kilomita 2300 hapa katikati kuna Jordan, kuna Syria, kuna Iraq.
Okay. Kuna nchi.
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo vita kama ikitokea, natumia hilo neno makusudi, kama ikitokea ya Iran na Israel itakuwa ni vita ya angani,
Kama Watakuwa wanapita.
vita ya anga, vitu vitakuwa vinapita.
Vitu vitakuwa vinapita Jordan, watu wa Jordan watakuwa wanaona vitu.
Yes, kwa sababu Iraq, Jordan na Syria hawatakubali haya Iran ipitishe wanajeshi wake hapa na Israel ipitishe hapa, wapiganie katikati.
Yeah.
Sio kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri kabisa.
Kwa sasa tukirudi kwenye vita ya anga, mwenye advantage kubwa ni Israel.
Yeah.
Mfumo wake wa kupambana na kwa njia ya anga ni wa hali ya juu sana.
Muisraeli.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Iran kwa miaka mingi tangu ilivyokuwa chini ya utawala wa Ayatollah au wakina Ayatollah wamekuwa hawana silaha za kisasa za anga. Yaani hata ndege zao ambazo wanatumia ni za kizamani.
Za kizamani. Walikutana na vikwazo na
Vikwazo waliwekewa vikwazo vikubwa sana vya kiuchumi Iran. Sio kama unanielewa?
Kwa zile nchi ambazo zinauza silaha ziliweka vikwazo vya kuwauzia silaha za kisasa Iran.
Ehe, Iran. Kwa hiyo Iran silaha zake za kisasa anapewa na Urusi ambazo bado hazijafikia teknolojia ya Marekani na nchi za Ulaya ama na Israel yenyewe ina teknolojia ya hali ya juu sana.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukisema mapambano ya ardhini, Muiran ana advantage
Sawa, kwa sababu ya wanajeshi wengi.
wengi, ana tenka, vifaru vingi, wanaita armored vehicle, magari ya kivita ambayo hayaingii risasi mengi yanayo.
Yeah. Okay. Okay.
Lakini tumeona kwa jiografia ya pale haviwezi kutokea.
Umbali. Hiyo havitofanya kazi.
Kinachotokea ni mapambano ya anga. Mapambano ya anga yako hivi, Baba Levo. Kuna kipindi fulani Muirani alirusha makombora kama 400 kwenda Iran, yakakaa masaa 8 mpaka 9 yanasafiri.
Yanasafiri.
Huo muda unatosha sana kwa huyu mwingine kujipanga.
Kwa
Si kama unanielewa?
kweli. Mayday, mayday.
Ehe, masaa 8 si mtu anaweza hata anaenda kulala anaamka.
Sema na roho ngumu sana basi sana, nikawa ndugu yangu mzigo unakuja huu.
Ndio maana Israeli ikaweza kupangua asilimia 99 kama sio 98 ya yale makombora.
Na ya makombora.
Na hiyo ilikuwa nafikiri kama miezi miwili mitatu iliyopita.
Na nakumbuka.
Baada ya hicho kutokea, Iran mashambulizi yake mengine iliyoyafanya wakatumia ballistic missile. Ballistic missile inakwenda dakika 12 kutoka Teheran kwenda Tel Aviv, kutoka masaa 8 hadi 9 mpaka dakika 12.
Dakika
Ndio yale ambayo tuliona yalipiga piga Israel.
Yalipiga.
Sasa mfumo wa Israel, kwa sababu ni taifa ambalo kama tulivyoongea mwanzoni linazungukwa na maadui. Nyumba yote inayojengwa Israel ina handaki la watu kujificha, banka, shelter za chini, ambazo hizo shelter za chini ni ngumu sana hata kufumuliwa na mabomu.
Yeah. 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 Ni chuma.
Yani ni chuma, ni zege ambayo ni ya hali ya juu. Kwa hiyo unapoona kunapokuwa natokea na mashambulizi ya mabomu ya angani, kuna ving'ora vinapiga, watu wanakimbia kule chini.
Watu wanaingia kule. Maisha gani haya jamani, tusije tukaja kuchokonoa.
Yes.
Mungu, naomba majeshi yetu endelee kutulinda kwa kweli.
Yeah.
Tutakimbilia wapi? Mimi nina watoto watano. Naenda na hizo.
Unaona? Kwa hiyo Baba Levo, hivi ving'ora vikilia wanapewa kama sekunde kama 60. Popote unapokuwa, tafuta shelter, ingia.
Ingia.
Ndio maana Muirani alivyorusha yale makombora kama 200 hivi ya juzi haya yaliyopiga piga sehemu nyingi tu za Israeli, haukusikia mtu amekufa.
Yeah, yalifika. Yeah.
Ila kulikuwa na Mpalestina mmoja alipoteza maisha kwa sababu kuna kombora moja ilienda kudondokea ukanda wa magharibi.
Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo kuna hiyo hali pia.
Vita lazima wapigane. Kama unaelewa vita ya Muisraeli na Muiran lazima wapigane vita ya angani kutokana na umbali na jinsi ilivyo na teknolojia ndio ambayo itaamua nani bingwa kati yao, kati ya hao wawili, mifumo ya kujilinda na mifumo ya kumfikia mwenzako kirahisi, ndege za kisasa pamoja na hiyo mifumo ya kurusha hayo inaitwa balastiki.
Yes. Yeah. Kabisa. Ballistic missile.
Sio mchezo, dakika 12.
Yeah. Na hiyo ballistic missile hapa hujaongelea kitu kinaitwa hypersonic missile. Hypersonic missile ni kombora lenye spidi
Yeah, yani ishafika muda mrefu.
hatari sana. Hypersonic missile, Baba Levo, inaweza kuizunguka dunia mara mbili. Kombora likaizunguka dunia mara mbili kabla ya kwenda kutua kwenye target yake.
Mara mbili target.
Mtazamaji wa 7 Media anaweza kupata taarifa zote hizo kwenye mtandao. Yeah.
Jamani, unaona huko? Huko ni hatari, huko kimeshawaka.